Suratul Alaq imeteremka Makka. Katika sura hii upo wito wa kusoma na kujifunza, na kwamba aliyeweza kumuumba mtu kutokana na asli nyonge ni mweza wa kumfunza kuandika kwa kudhibitia elimu na kutimizia kufahamu, na amfunze aliyokuwa hayajui. Kwani yeye subhanahu ndiye mwenye kummiminia ilmu mwanadamu. Na sura inanabihisha kwamba utajiri na nguvu huenda zikampelekea mtu kupindukia mipaka ya Mwenyezi Mungu, lakini marejeo ya wote ni kwa Mwenyezi Mungu mwishoni. Na mazungumzo yanamuelekea kila mwenye kusilihi kusemezwa kuwaonya hao majeuri wanaopinga kheri, kuwaonya kuwa watakuja kushikwa kwa nywele zao za utosi wakibururwa motoni, na hawatofaliwa na wasaidizi wowote. Na sura inahitimisha kwa kuwataka wasikivu uende kinyume na hao wenye inda wanaokadhibisha, na wajijongeze kwa utiifu kwa Mola mlezi wa walimwengu wote.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Soma kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba.
خلق الإنسان من علق.
Amemuumba binadamu kwa tone la damu.
اقرأ وربك الأكرم.
Soma, na Mola wako mlezi ni karimu kushinda wote,
الذي علم بالقلم.
ambaye amefundisha kwa kalamu.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Kamfundisha mtu aliyokuwa hayajui.
كلا إن الإنسان ليطغى
Kwani hakika mtu bila shaka huwa jeuri,
أن رآه استغنى.
akijiona katajirika.
إن إلى ربك الرجعى.
Hakika kwa Mola wako mlezi ndiyo marejeo.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
Umemwona yule anayemkataza mja unaposali?
أرأيت إن كان على الهدى
Umeona kama yeye yuko juu ya uongofu
أو أمر بالتقوى.
au anaamrisha ucha Mungu?
أرأيت إن كذب وتولى.
Umeona kama yeye akikanusha na anarudi nyuma?
ألم يعلم بأن الله يرى.
Hajui ya kwamba Mwenyezi Mungu anaona?
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Kwani kama haachi, tutamkokota kwa shungi la nywele,
ناصية كاذبة خاطئة.
shungi la uongo lenye makosa.
فليدع ناديه سندع الزبانية.
Basi na awaite wenzake, nasi tutawaita mazabania.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Hasha, usimtii, nawe sujudu na ujongee.